Na nikupashe mengi zaidi. Shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kuangazia maslahi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma nchini kufuatia mgomo unaendelea wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma. Hofu imezidi kuibuka kuhusu uwezekano wa kuvurugika kwa ratiba ya masomo katika taasisi hizo za elimu ya juu. Katibu wa muungano wa KUPPET tawi la Kisumu, Zablon Awange, amehoji kuwa mgomo huo unavuruga elimu nchini kwa kiasi kikubwa. Aidha, amesema serikali inapaswa kuchukua hatua za haraka ili kushughulikia matakwa ya wahadhiri ili kurejesha hali ya kawaida vyuoni. Pia amezungumzia kuhusu utaratibu wa baraza la mitihani nchini KNEC wakati huo wa mtihani ya kitaifa, akitilia mashaka uwezo wa baraza hilo kuendesha shughuli zake.
Stand with solidarity with the UASU concerning the fate of their CBA and which the government through the cabinet secretary has been ignoring. We demand as a union that prompt solutions should be found for the university crisis. Public universities are in crisis. Students reported to campus over 3 weeks ago. No learning has taken place. In fact, by today, most students are returning home because they don't have anything. The upkeep they were given, they have been using it, and we don't know when learning will resume. We are aware that the legitimacy of the US UASU demands is contestable. The CS is saying that it's not protected, but we know that is a language the government always uses. We say, we repeat, let the fate of our students in the universities not be taken for granted. Let us not interfere with the calendar. Already they have wasted a whole 1 month. They are supposed to be eating and they are not going to class. They are supposed to be learning, but they are just relaxing. Some have taken odd jobs. We are worried that when they resume teaching, they will be having empty pockets, and the semester is not even 2 or 3 weeks old. CSE practical and projects, technical subjects started last Friday. We are also seeing a situation whereby the grade 9 are supposed to be doing their KJSEA, such we first that will ensure that they transit to the senior secondary school in January. We are also seeing a situation whereby the grade 6 are also doing their KPSEA. All these are transitional exams that will ensure that one cohort moves to the next cohort. But the Kenya National Examination Council is yet to put its house in order.